Shalom, shalom. Naomba mnisaidie kukaribisha Apostle ili aongee nasi. Karibu sana Apostle.
Ai, ninawasalimu nyote watazamaji wangu, our viewers, our followers, our subscribers. Ni muda mrefu kama miezi 3 sijakuwa nikiongea, maana kuna kitu nilichowaambia kwamba mimi si ati ninaamka tu ninasikiza radio, naangalia social media, ninainuka tu na kusikiza television news ilisema namna gani, ili niongee kuhusu vile Mungu anasema. Maana tunaishi era ambayo usipokuwa mwangalifu na watu wasipokuwa waangalifu, hii ile roho ya deception itapoteza watu wengi sana. Na ndio ninashauri watu, kila mtu unayenisikia, hata kama hauna title yoyote, hata kama wewe tu ulisema Bwana Yesu Kristo, nakupa maisha yangu, ninakushauri uwe na desturi na tabia kama ile ilikuwa ya Yesu. Maana maandiko yanasema akaenda katika sinagogi ama katika hekalu kama vile tabia yake na desturi yake ilikuwa. Ilikuwa ni kacha ya Yesu kwenda katika nyumba ya Bwana. Na hiyo tabia ilikuwa pia na wazee kama kina David mfalme. Na ndio nakuta anafika mahali hata katika Zaburi zake anasema kwamba nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Wakenya wenzangu, wale mko hapa na wale mko diaspora, nataka niongee na nyinyi, maana najua kwa hiyo miezi 3 nimekaa, nimetulia mbele za Bwana na nimesikia kabisa, nimekuwa na masikio ya kumsikia Mungu. Masikio yangu kumsikia Mungu imekuwa open kabisa. Macho yangu ya kuona ni nini kiko katika kikapu ya Mungu, ni nini kiko katika poto la Mungu kuhusu maisha yetu, kuhusu taifa letu, kuhusu serikali tulio nayo na kile mambo yote yanayoendelea. Ninasema ya kwamba nitaanza kuongea na taifa kuanzia leo. Nitaongea na Afrika from today. Maana kama vile mnajua, and I told you, it is on record. God told me it is time for Africa. But first, he told me he will align Kenya to fit to his prophetic mandate, ili Afrika ikatimishe malengo na makusudi ya Bwana. Lakini kwanza taifa la Kenya likarekebike kwanza, likalainishwa kwanza. Na hiyo ilianzia wakati wa uchaguzi ambao umepita. Ninataka kusema hivi, nataka tu nitembee na nyinyi niwaonyeshe mwaka uliopita wakati kama huu tulikuwa tunaabudia chini ya mti, lakini saa hii mnaona yale matendo Bwana amefanya. Na huu si mjengo, sababu mijengo inafanywa. Mungu aliniambia hii ni ishara kwamba ataenda kutengeneza yale mambo imedhoofika katika taifa letu. Ataenda kutengeneza uchumi ambao unakaa kana kwamba umeanguka. Mungu aliniambia ataenda kuponya uchumi wa taifa letu, maana the glory and the gold, they go together. You cannot separate the gold and the glory. Where the king lives, it is a good place. So what am I saying? Mungu aliniambia hii jambo ni ishara, na ndio nakuta hii ni Rehoboth Chapel. Genesis 26:22. I mean, yeah, kitu kama hiyo. Pale hiyo kisima ilikuwa, sitaingia ndani kuhusu hiyo. Nataka uangalie hapa. Na kabla hata sijaendelea, naomba nisome haya maandiko. Hesabu 23 kuanzia mstari wa 16 9. Hesabu Numbers 23 from verse 19. Nitasoma kwa Kiswahili. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema, ajute iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atatimiza, atatimiza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli sitasemwa. Ni mambo gani hayo? Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Nataka nianze na utangulizi huu. Kuanzia saa hii tunapozungumza, na hii haijaanza saa hii, ilianzia kutoka wakati mlianza kusikia sauti yangu. Walimwengu wataulizana, kwani hii Kenya imependwa kiasi gani na huyu Mungu? Kwani sisi Mungu hatudhamini kama hii nchi? Wale ambao mmefika mahali ni kama mnaona Kenya kuna uwezekano iondolewe katika ramani ya ulimwengu, niko hapa nikanushe yale maneno, niondoe wasiwasi ndani yenu. Mungu aliyechagua hili taifa kutimiza makusudi yake majira kama haya, kupitia revival, kupitia yani nguvu za Mungu kuondoka hapa na watumishi wake mpaka ulimwengu mzima. Huyo Mungu tumesoma Numbers 23:19 ambapo Biblia inasema kwamba he is not a son of man to say something and to contradict what he has said. He is not a man to speak and to lie. Na hapo anaendelea kusema ya kwamba hakuangalia Yakobo akaona makosa. Je, hiyo inamaanisha Yakobo hakuwa na makosa? Hapana, lakini ratili ya Mungu, vile Mungu anatazama mambo sio vile wanadamu wanatazama. Hata wakati Daudi alikuwa anachaguliwa kutoka katika nyumba ya baba yake Jese, Samueli alipofika na ustahiki wake wote wa kiunabii, alikuwa anaona mzaliwa wa kwanza anakuja, anasema hakika mti wa mafuta wa Mungu ndio huyu. Mungu akamwambia sijamchagua. Mungu akamwambia pili, sijamchagua. Mungu akafika mahali akamwambia Samuel, stand up. Mimi ni Mungu, sio nyinyi kama nyinyi wanadamu. Siangalii vile wanadamu wanaangalia. Mimi Mungu huchunguza mambo, huchunguza moyo, na ninampa kila mtu kulingana na haki yake. Kuna baadhi ya mambo nataka nikanushe siku ya leo, nataka ufuatane nami. Nimesema Mungu si mwanadamu ili aongee uongo. Mungu sio kama wanadamu ambao hawawezi hata kusimamia maneno ya mdomo wao. La hasha! Nataka tusafiri pamoja. Nimekuambia nataka uangalie hii ishara kwanza, angalie kile Bwana ametenda. Nataka niongee kuhusu mambo, nataka ninene kuhusu mambo. Unaona kila mahali, angalieni matendo ya Bwana. Nataka nikufikishe mahali. Unaona fence yetu ndiyo hiyo, kila kitu kimefanyika. Hebu onyesha nje ya hiyo jengo, plasta imeisha, hii zimeisha. Wakati huu watu wale ambao ni kana kwamba tumeona Mungu sio mwanadamu adanganye. Hebu onyeshe vile maua ina blossom. This is Mount Zion Emmanuel Prayer Center. Angalieni miti vile inaendelea.
Muangalie, nataka muangalie, maana nataka kuongea na nyinyi siku ya leo. Nataka kuongea na nyinyi siku ya leo. Ukiangalia, nilikuwa nasema hivi, hii pia ni tangi ya maji, imejaa maji kabisa, hata mpaka unaona maji tumetoa. Na ndio nasema wale mko na matangi hamtumii, ama pia mko na sadaka kuleta matangi, leteni matangi tuweke hapa, watu wakija kuomba wawe na maji ya kutosha ya kutumia. Ukiangalia kila mahali miti inanawiri kabisa. Hii ni miti ya ashok, unaiona inamea vizuri kabisa. Hiyo ni ashok, ile mingine ni ile pale. Mawe imemea kila mahali, hiyo ni fence. Mnaona miti ndio hii ya kupanda, wacha kunini, ile miti ndio peke yake. Maji iko kila mahali. Tumepanda miti katika mlima wa Bwana. Nataka muangalie kabla sijaingia, maana kuna mambo, ninataka niongee leo, nitamuongelesha rais leo, nitamuongelesha kuhusu mambo fulani, na nitaongea pia na hawa ndugu zetu wa Azimio siku ya leo. Na pia siku ya leo kuna ujumbe ninataka kuweka pale, uko na maswali mengi nini, nikiongea na our Chief Justice Martha Koome, na pia ujumbe mwingine nitaongea na nitawaambia ni nini kinaendelea, na msiwe na wasiwasi nayo kuhusu baadhi ya hawa watumishi ambao kwa haraka sana wameanza kukimbia na kuanza kusema ni kana kwamba hatukusikia Mungu vizuri, ni kana kwamba sio Mungu ameleta ile serikali imekalia mamlaka. Nitawaambia hao wachungaji ama hao watumishi ama watu wanaofikiria hivyo, nitawaambia msiwe na shida na wao. Ni kwa nini huwezi ukajua zaidi ya vile umemtafuta Bwana? In the holy of holies, in the courts of God. Sio kila mahali kila mtu anaruhusiwa kuingia. Nataka kusema namna gani? Yesu alikuja akafika mahali akauliza hivi, Petro, amina, akauliza watu husema mimi ni nani? Wengine wakamwambia Elijah, Jeremiah, wengine baadhi ya wale manabii. Na akawageukia wanafunzi wake akawauliza swali moja, je, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Ya kushangaza, maana wanafunzi wote hawakupata jibu isipokuwa mwanafunzi mmoja aliyekuwa anaitwa Petro. Ndiye alimjua Yesu kupitia ufunuo, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Only one disciple who knew who Jesus was through the power, the enablement of the Holy Ghost. Akamwambia, you are Jesus Christ, the Son of the living God. Na hapo ndio Yesu akamwambia Petro, Petro, nyama na damu asikukufunulia hii. Na kuanzia leo kuna funguo tangu nisichukue kutoka kwa shetani, funguo za mbinguni, funguo za mauti na uhai ninakupatia wewe, asikupatiwa kila mtume, asikupatiwa kila disciple. Kwa hivyo nasema funguo ya mambo, masuala nyeti, ufahamu, insight, wisdom, knowledge, prophecy ya mambo ya ndani katika ufalme wa Bwana haipewi kila mtu. Ni lazima uende hatua fulani na Bwana. Bible says, talks about the gates. Unaingia malangoni, unaingia sijui katika nyua, then Lord, long last in the holy of holies. Huko hakuingiangi kila mtu. Na ndio nimesema nitaongea maujumbe manne. Ujumbe wa kwanza nitamwongelesha rais, ujumbe wa pili nitaongea na hichi kikundi cha Azimio, na ujumbe ule mwingine nitaongea kuhusu Martha Koome. Nataka nikuandae kwa ujumbe wa kwanza, maana Mungu si mwanadamu adanganye. There is nothing to justify just because of an Look of issues, of events, of how things are taking root or place. There is no enough evidence that can reverse what God has planned and ordained for this great nation of Kenya. Look and see what the Lord has done. Look and see what the Lord has done. Simama pale. Look and see what the Lord has done. Hii ni miti imemea. Amini, tumeipanda. Tunaendelea kutengeneza mazingira ili wakati mnakuja kuomba ukute kuna kivuli, mazingira ni mazuri, na ndio nina support mambo ya kuregesha na kutunza mazingira. Iwe hiyo hiyo iwe wito kwa kila mtu, sio mambo na rais, sio mambo tu na kikundi fulani. Kila mtu wajibika pale huko. Panda miti kwako, panda miti katika shamba lako, tengeneza pale huko. Mungu alipomuumba Adamu alimwambia, alipanda miti na akamwambia itunze. Tunza shamba yako, panda miti inayostahili kupandwa, kama ni ya matunda, kama ni ya mbao, kama ni ya kivuli, kama ni miti tu ya kufanya mazingira yawe mazuri. Kwa hivyo mnapoangalia huko, tumepanda miti kila mahali. Hii inaitangwa Thika Palm. Mnaona hata nyasi tumepanda nyasi nzuri. Hii ni Thika Palm, inaendelea kumea vizuri sana. Miti ndio hii tumepanda, maua ndio hii tumepanda. Angalia huko na hii shamba kutoka pale tulianzia, kutoka huko mbele ya kanisa. Alafu sasa tusafiri moja kwa moja, moja kwa moja. Usisahau kile nimesema nitaongelelea. Taka uangalie, waonyeshe vile miti inanawiri, waonyeshe vile miti tumepanda maua ya kila aina. Tumetumia zaidi ya shilingi 150,000 kupanda hii miti. Unaona? Taka uangalie, nimeona ni vizuri. Our good people, our good friends, our partners. Nataka muangalie vile tumetengeneza uwanja wa Bwana. Tuliongeza shamba pia. Nataka uangalie, wamulikie tena, waone kule tumetoka. Haya, tuendelee. Hii yote, hii tu yote ni mahali ya kuombea. Naona fence kule inapita. Nataka uangalie, haya ni matendo ya Bwana, maana Mungu si mwanadamu. Mungu hawezi akabadilika. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atakuinua, atakuinua. Tulikuwa tumefika hapa juzi, wakati mmekuwa mnaona karibu miezi mbili tatu, hakuna lolote, updates zozote, mjengo unaendeleaje ama nini kinaendeleaje? Tulikuja, Mungu akafungua mlango tena. Nataka muangalie hapa. Tulikuja, Mungu akafungua mlango tena, tukapata pia hii shamba. Pia hii shamba ni yetu. Hii ni sehemu ya Mount Zion Emmanuel Prayer Center. Waonyesha hata ile maharagwe kiasi tumeweka hapa imenawiri kabisa. Watu wengi wanasema maharagwe imezama. Ona hii ya huko kwa Mungu haizamangi. Umeangalia, waonyeshe kule tumetoka, wasisahau. Haya, kuja. Taka waendelee. Hiyo usikate, wachana nayo ikiwa hivyo. Hiyo ni fence yetu hiyo. Taka uangalie.
Hawa ni watoto wangu hapa kanisani, wanaendelea kuchimba mashimo, wanaendelea kuchimba mashimo pole pole, wanaendelea kuchimba mashimo ili tuweke miti tureke nini. Angalia hapa, wamulikie hapa mpaka kwa hii miti, mpaka kwa ile ingine, kwa pande ile ingine kula tumetoka. Haya haya, tafuta pale utapitia. I think unaona. Wacha cameraman tu akuje, tafuta pale atapitia. Ni mama, unaona fence ndio hii sasa imefika hapo, tumeenda hivyo mpaka pale ule mwisho. Sasa nataka turudi, na hata nataka niseme hivi kabla sijakata hiyo, niingie kwa zile ujumbe nne ambazo nataka kulodi saa hii. Nimesema nitaongea na rais, nikasema nitaongea na watu wa Azimio and the likes of them, na nikasema nitamwongelesha Martha Koome na several other people hapo chini yake, na niulize maswali ambayo anadai kujibiwa ama mambo yarekebishwe. Na pia niwaambie kuhusu wale watu ambao walikuwa wanaimba kwamba kama wana wa Israeli, Musa alipoenda kuwaokoa kuna kitu kilifanyika. Musa alipoenda akawaambia, Bwana amenitokea niwaondoe katika utumwa. Walikubali wazee wa Israeli wale walikuwa huko, na wakaenda mara ya kwanza. Mara ya pili walipokatazwa ile nyasi ya kufunika matofali, wakaambiwa waende. In other words, ikaonekana ni kana kwamba Musa amekuja, waongezewa majukumu, uzito ukuje, kama vile wengine wenu mnaona kana kwamba Kenya ati haielekei mahali pasawa. Mnajaribu maneno yote vile mnaweza kujieleza, huyu rais ni mbaya, hii serikali ni mbaya, na hayo mambo yote ni kile kizazi cha nyoka kinatengeneza na kinajaribu kupiga picha. Nilisema na narudia, miaka 3 ikiisha ndio nitaweza kuongea, nimwambie rais, aidha usiporekebisha pala kumebakia, huenda usipewa nafasi na Mungu ya kuendelea pale mbele. Lakini ni mapema sana mtu yeyote kusimama na kusema kwamba Kenya haitasaidiwa na Bwana, uchumi wa Kenya hautawahi boreka. Ni mapema sana. Hata serikali ile imeingia ni mwaka wa kwanza, hauwezi tengeneza uharibifu ambao umekuwa wa wakati mrefu na mwaka moja na miaka miwili, lakini miaka 3 ikija kufikia ndio nitatoa mchango wangu. Lakini kwa saa hii ni kuombea taifa, kuombea viongozi kutoka rais na mboma yake na wale mawaziri ameona watasaidiana. Ikifika mahali aone huyu ni wa kwenda nyumbani, aende. Ikifika mahali aone replacement afanye. Ikifika mahali aone reshuffle afanye. Other decisions akizifanya, because it's not an angel. Wale watu mnaweza kujua vile mambo huenda, mtafanya pande yenu mkiongojea Bwana arekebisha yale mengine. Kwa hivyo nilikuwa nataka muone shamba vile yetu inakaa saa hii. Tumetoka sehemu yoyote kurudi tena kule kanisani, unakuona kule kanisani katika huo ujumbe hapo chini. Pia nitakupeleka uone tumekorogea maofisi yetu na Mungu ametusaidia, maana alisema hii ni ishara na ishara inasonga mbele. Tuonaneni hapo mbele. Shalom, shalom.